Shemeji, siku zote tunaongeaga story, tunapiga story, lakini ya leo shemeji nini tena?
Ah, soda.
Unaona sasa shemeji, umechekesha kwenye story, unachekesha kwenye soda, ina maana sukari nyingi au?
Wanajitahidi sana jamaa.
Tuachane na hayo. Nimefurahiwa na story zako vizuri tu, leo umeamua kunichekesha.
Sasa.
Lakini sasa shemeji, kuna vitu vingine nilikuwa nataka niongee kama kujaribu kupeana ukweli. Mimi nataka kujua ukweli. Shemeji, mimi nataka nizungumzie neno kwa mfano.
Na kwa mfano mara nyingi huwaga kweli.
Ah, hiyo ipo. Kwa mfano shemeji, mimi nataka kuwa tajiri.
Tajiri.
Lakini sasa utajiri wangu unatakiwa mpaka niue.
Sasa kumuua vipi?
Ah, ndo nakuja sasa kwenye mfano. Wewe ni mganga.
Mimi ni mganga.
Wewe ni mganga, mfano nikaja kwako nikakueleza lile tatizo langu kwamba bwana, mimi nataka kuwa tajiri lakini nataka niue. Sasa wewe ni mganga ukaniambiaje? Swala hilo wewe unaliweza. Unaona? Ukanifanyia mandingo, ukanichanganyia dawa, ukanipa kila kitu, ukaniambia wewe ukifika kule fanya hivi nini. Kweli nikafanya, nikafanikiwa, yule mtu nikaua, akafa. Lakini baada ya kufa yule mtu, ndani ya miezi 4 5, naona niko hali yangu ile ile. Sijapata utajiri wala nini, naona hali inazidi kuwa tete.
Sasa
Sasa mimi nataka nijue kwa mfano hapo shemeji yangu, wewe ikiwa mganga, mimi ni mteja, aloua ni nani?
hapo aliua shemeji utakuwa ni wewe ndio umeua. Kwa sababu gani? Mimi ni mganga, mimi mfanyaji kazi, nimekufanyia kazi yako ukapata utajiri na wewe unataka utajiri.
Ndio.
Tatizo lako umekosea masharti, lakini kuua wewe ndio umeua.
Wewe ndo mwenye kesi, wewe ndo uloua, kwa sababu kama swala kuua mimi ningefanya mimi kama mimi, lakini mpaka nimekuja kwako wewe ndio ulinipa dawa. Hata kila
Mimi si ndio mganga, wewe si mteja. Mimi kwamba nimetimiza kukupa dawa, lakini si ndio umeenda kumekea mtu kafa, wewe ndio umeua.
Chini ya ulinzi, chini ya ulinzi, chini ya ulinzi.
shemeji wewe ndo
Nyinyi ni wauaji namba moja.
Wewe hujatuelewa. Unavyomuona huyu? Huyu mimi ni shemeji yangu.
Sana kweli.
Dada yake nimemuoa mimi.
Ndio.
Mtoto wangu Kidunya huyu ndio mjomba wake. Kwa mimi ni shemeji yangu kabisa wa damu. Sisi tumeua vipi? Hujatuelewa mazungumzo yetu.
Msitaki maelezo kwamba ushemeji na undugu na ukabila mimi sihitaji. Ila nilichowaelekeza kwamba nyinyi ni wauaji. Kwa sababu hapa kuna mganga na kuna mtu aliyempeleka kwa mganga. Hapa kuna mganga na mteja.
Hujatuelewa.
Nielewa vipi? Simama. Simama. Hivi ndio vidhibiti.
Peke yake na wote.
Hivi ndio vidhibiti.
Wote.
Utaelewa huko.
Wote mama yangu, mbona najua mimi?
Sasa afande msikize kwanza afande. Msikize kwanza afande.
Nisikize nini?
Msikize.
Fanya vya kuongea.
Nisikize kitu gani?
Anisikize basi samahani, nisikize afande.
Mimi si wauaji. Nazungumza na wauaji.
Nisikilize basi, una nafasi ya kutusikiliza sisi. Afande nisikilize. Huyu mimi ni shemeji yangu, mtazama.
Sana.
Anazigana kwa mteja au mimi nazigana kwa mganga?
Hapo kweli.
Hii sisi tuko tunazungumzia kwa mfano. Mimi mganga, yeye mteja, kaja kuomba dawa apate utajiri. Bahati mbaya yule mtu amekufa na utajiri hakupata. Ni nani ameua?
Kwa mfano.
Hiyo ndio hivyo ilikuwa hiyo.
Ndio hivyo.
Aha. Kwa hiyo kama hivi tungeona ndo mfano sema nani?
Okay, sasa.
Huu si mfano tunapoteza muda.
Ndio.
Ngoja nikapime hii nikaangalie je kuna kitu kitakuwa kimechanganya. Sababu mnazungumza vitu vya kupoteza serikali muda.
Nani hamna kitu humo.
Naweza kupima kama mjaweka vitu.
Hatujachanganya.
Sasa
Nazungumza masuala kwa mfano.
Nani?
vinywaji sasa afande.
Labda ndio vilevi vilivyowachanganya mkazungumza mkupoteza muda.
Hii kweli kwa mfano.